Bwana, yeye aaminiye mimi hatakufa kabisa hata milele. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tumesikia Yuda Makabayo anachangisha fedha na kuzipeleka Yerusalemu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka ya malipizi ya dhambi. Yuda alifanya jambo hilo kwa sababu aliamini kuwa kuna ufufuko wa wafu, lakini pili, aliamini pia kuwa watakaofufuliwa na kuhesabiwa haki ni wale wanaokufa katika Bwana. Hivyo basi, kwa kuwa baadhi ya askari wake walionyesha viashiria vya kutokufa katika Bwana, ndio maana alifanya tendo hilo jema na la kufaa kwa manufaa ya wafu. Ndugu zangu wapendwa na wana wa Mungu, sisi tulio bado katika uzima huu tunapaswa kuwakumbuka na kuwaombea wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki. Hatuna zawadi nyingine kubwa tunayoweza kuwapatia wapendwa wetu waliotangulia mbele ya Bwana isipokuwa sala, sala binafsi, sala za jumuiya na kwa namna pekee adhimisho la misa takatifu. Na huo ndio uhai wa imani yetu, wa matumaini yetu katika ufufuko wa wafu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la pili tunamkuta Mtume Paulo akiwafariji waamini wa kanisa la Thesalonike juu ya mustakabali wa ndugu zao waliotangulia mbele ya haki. Waamini hao walikuwa na imani ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waliamini kuwa baada ya kupaa mbinguni Kristo angerudi mara ili kuwaingiza katika utukufu wake. Kadiri muda ulivyozidi kupita, walianza kupata mashaka juu ya uhakika wa ujio wa pili wa Kristo, lakini walipata mashaka zaidi juu ya mustakabali wa ndugu zao waliopatwa na mauti kabla ya ujio wa pili wa Kristo, kama kweli wangeshiriki utukufu wa Bwana au la. Zaidi ya hayo, walichanganywa pia na msimamo wa jirani zao waliokuwa wapagani, kwani wao walijisemea kuwa hakuna maisha baada ya maisha haya. Katika sintofahamu hiyo, Paulo anaondoa mashaka kwa kuambia kuwa wasisikitike na kunung'unika kama wasio na matumaini. Wanapaswa kutambua kuwa ufalme wa Mungu unajumuisha wote, wazima na wafu, waliokufa katika Bwana. Wale wanaoishi na kufa katika Kristo, hata kama wanakumbwa na mauti, bado ni mali ya Bwana. Narudia, wale wanaoishi na kufa katika Kristo, hata kama wanakumbwa na mauti, bado ni mali ya Bwana. Uhusiano kati ya Kristo na wale wanaompenda ni mkubwa kiasi kwamba hata mauti haiwezi kubomoa uhusiano huo. Kama ambavyo Kristo alikufa na kufufuka, vivyo hivyo walio wake hata baada ya mauti watafufuliwa na kuishi naye milele. Hilo ni neno la faraja sana kwetu sote. Ndugu zetu hawa wamekufa katika Bwana. Ndugu zetu hawa wamekufa katika utume wa huruma au matendo ya huruma ya Bwana wetu mfufuka. Ndugu zetu hawa wamefikwa na mauti siku ya Dominika ya huruma ya Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, ni kwa sababu ya imani yetu kwa Kristo mfufuka na ufufuko wa wafu, ndio maana kanisa.
Bwana, tunakuinulia nafsi zetu, wasamehe dhambi zao hawa ndugu zetu. Ndugu zangu wapendwa, Mwinjili Yohane katika Injili anasimulia juu ya ishara kubwa kati ya zote na ya mwisho iliyofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kukabili mateso, kifo na hatimaye kufufuka. Muujiza huu wa kumfufua Lazaro ulifanyika karibu na Yerusalemu, ambapo Kristo angeteswa na kuuawa. Kristo alifanya ishara hii kubwa kwanza ili kuthibitisha kuwa yeye alikuwa Masia. Hii ilikuwa ni hoja kwanza, kwa nini afanye muujiza huu wakati ule na mahali pale. Ni kuthibitisha kuwa yeye ndio mpako wa Bwana, yeye ndio Masia, mwana wa Mungu ambaye alitumwa na Baba kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Lakini pili, alifanya vile kwa ajili ya kuamsha hisia za wakuu wa makuhani na Mafarisayo ili watekeleze mpango wao wa kumuua Kristo, mpango waliokuwa wamepanga tangu kitambo, kwa sababu saa yake ilikuwa imewadia. Kifo cha Kristo kama ilivyokuwa kwa ugonjwa wa Lazaro ilikuwa ni nafasi, ilikuwa ni fursa ya kuthibitisha utukufu wa Mungu. Kufufuliwa kwa Lazaro na Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni ishara tu ya zawadi ile kubwa ambayo Kristo angejipatia kwa ajili ya wale walio mali yake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Wapendwa wana wa Mungu, tukiwa bado katika maadhimisho ya Pasaka na kwa namna pekee katika nafasi ya kuwaaga na kuombea wapendwa wetu hawa, yatupasa kuzingatia mambo yafuatayo. Mosi, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu. Ni uthibitisho kuwa mwisho wa maisha hapa duniani ni mwanzo wa maisha mengine yasiyo na kikomo. Ili kuyafikia maisha hayo, hatuna budi kuenenda vizuri katika maisha ya sasa. Na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ametueleza vizuri sana, ametuasa vizuri sana katika hilo. Na hapo niliona ametupa changamoto sisi wa Kristo kwa jinsi alivyoweza kufafanua suala ya maisha ya hapa. Mwenzetu ni kutoka kundi la ndugu zetu Waislamu, lakini ametueleza vizuri na kwa ufasaha sana namna tunavyotakiwa kuenenda kuelekea maisha ya halafu. Kwa kuwa katika ubatizo tulikufa katika dhambi, yatupasa kudumu katika uhusiano mwema na Mungu ili hatimaye tuweze kushiriki ufufuko wake na kutawala naye milele. Ndugu zetu hawa wametuachia somo kubwa kubwa sana. Tumesikia mheshimiwa akisema kwamba hawa hawakufikwa na mauti wakiwa vilabuni kwenye pombe, hawakufikwa na mauti wakiwa kwenye majumba ya kulaaniwa, hawakufikwa na mauti wakiwa wakivuta bangi, hawakufikwa na mauti wakiwa wakifanya kazi za ujambazi. Wamekufa wakitenda matendo ya Mungu, wamekufa wakitenda matendo ya mapendo. Ni somo zito kweli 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 kwetu sisi, na kwa namna pekee, wapendwa vijana wametuachia mfano mzuri sana ndugu zetu hao. Wamekuwa mashuhuda wa maisha yao ya utume, kuwatumikia wenzao na hata kutoa tone la maisha yao. Pili, ndugu zanguni, kwa ufufuko wa Kristo mauti haina nguvu tena. Ufufuko wa Kristo umeleta ushindi dhidi ya mauti. Kifo hakina nguvu tena. Sisi ni wana wa ufufuko na wimbo wetu ni haleluya.
Hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu anawapa katika kwenda huruma yake. Katika mwaka huu, ndugu zanguni, tunawajibika daima kwanza sisi wenyewe kuikimbilia huruma hiyo. Ndio maana nimesema au ndugu zetu leo wangekuwa wazima, kila mmoja angesema, E Bwana, ninakuikimbilia nafsi yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Kila mmoja katika nafasi yake aikimbilie huruma hiyo.
Matoleo. Tupo watu wengi, naomba tufuate utaratibu ufuatao. Tulioketi kwenye viti tutatumia masanduku yaliyoko hapa mbele kutoa sadaka zetu. Upande wa kushoto kwangu, upande ule.
Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu. Vipaji hivi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kumpendeza Mungu.